Some politics now, and leaders of the CORD coalition have criticized the government for neglecting its citizens. CORD was in Nyaribari Chache pitching for its candidate Chris Bichange for the December 30th by-election.
Former Prime Minister Raila Odinga and Senate Minority Leader Moses Wetangula claim that the Jubilee government has ignored ordinary Kenyans since it took power. The two, who were accompanied by several CORD leaders, decried the high cost of living in the country, saying President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto are going against their campaign pledges of creating jobs for jobless Kenyans.
Mnaona vile nchi inayumba yumba. Hakuna serikali yenye inajua na ina mwelekeo inaweza kuamua tu na kuamka asubuhi na kuzimisha TV ya wananchi na kusema hata ukiwa na ka TV kako ka black and white utalipia kila mwezi. Bei ya vitu ndiyo hiyo. Wao wenyewe wakiamka asubuhi ICC, mchana ICC, jioni ICC, mpaka tumekosa kuzungumzia mambo mengine ya nchi yetu.
Speaking in Nyaribari Chache constituency, where they drummed up support for former MP Chris Bichange ahead of the Monday by-election, they regretted that the Jubilee government is insensitive to the high cost of basic commodities, adding that the VAT bill is negatively affecting millions of poor Kenyans. The CORD leaders say the Jubilee leaders campaigned on the platform of job creation, adding that it was sad that the government plans to retrench 100,000 civil servants next year in contradiction of their pledges.
Alafu walisema ati kila mahali ambayo imeandikwa hakuna kazi watabadilisha, itaandikwa kuna kazi. Si wanasema namna hiyo? Lakini juzi wametangaza kuanzia mwezi ujao Januari wataachisha kazi.
Pitching for the CORD coalition's candidate, the coalition leadership beseeched Nyaribari Chache constituents to re-elect Bichange, whose election was nullified by the court. On CORD's crosshairs was the judiciary for what was termed as targeting CORD elected members.
Sio Chris peke yake, ni Raila vile vile unapiga kura. Ukipiga Chris unampigia Raila. Manake wale jamaa wanasema tu, unaona nguvu ya Raila inaanza kufifia kule Kisii, naona watu yake wanashindwa sasa na watu wa Jubilee. Si itakuwa ni aibu kubwa eh?
Walitumia mahakama kutuhujumu, na mahakama kubwa zaidi kuliko ile mahakama ambayo inafanya ufisadi ni nyinyi wananchi.
The CORD brigade in the campaign trail included senators and National Assembly members. Bichange is facing 8 other contenders for the Nyaribari Chache parliamentary seat. They are Richard Tongi of Ford People, Kanus Kennedy Omanga, and Ben Mogaka of Kenya Social Congress. Others are TNS Robert Monda, Raila Otundo of NARC Kenya, Jared Orasa of Kenya National Congress, James Kenani of National Labour Party, and Zachary Marwa of National Vision Party. Samugina, KTN.